Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Saa 4 kamili. Hujambo na karibu mpenzi msikilizaji kwenye muktasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito kwa kiongozi wa nchi Rais William Ruto kutafakari vilivyo kabla ya kuteua mawaziri. Wavinya amesema Wakenya wanamtizamia rais kuteua watu wenye uadilifu kama mawaziri. Ndeti alitambua kwamba hakuna binadamu mkamilifu, lakini sasa rais ana muda mwafaka wa kutambua na kuteua watu walio na ujuzi unaohitajika kwa nyadhifa za mawaziri. Na katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ameonya kuwa huenda mitihani ya kitaifa ikaathiriwa vibaya kutokana na hatua ya serikali ya kupunguza bajeti ya wizara hiyo. Kipsang amesema watahiniwa wapatao milioni 2.3 wanaotazamiwa kukalia mtihani wa kitaifa mwaka huu huenda wakaathiriwa na kupunguzwa kwa bajeti ambayo itavuruga mchakato mzima wa mtihani ya kitaifa. Kwingineko ni kuwa waandamanaji nchini Uganda wamesema wataendelea na mipango yao ya kufanya mkusanyiko mnamo Jumanne ijayo ambayo umepigwa marufuku na serikali. Tangazo hilo wamelitoa licha ya onyo kutoka kwa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni aliyewaambia wanacheza na moto kwa mipango yao ya kufanya maandamano makubwa. Museveni ambaye anaitawala Uganda kwa mkono wa chuma tangu alipoingia madarakani mwaka 1986 amesema kuna ishara za waandamanaji kuwa na malengo ya kile amekitaja kutimiza maslahi ya kigeni bila hata hivyo kufafanua zaidi. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa rais wa Marekani Joe Biden ametangaza amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Marekani mwaka 2024 huku naibu wake Kamala Harris akichukua nafasi hiyo ya chama cha Democrats. Rais huyo mwenye umri wa miaka 81 amekuwa akikabiliwa na wito wa kusitisha kampeni tangu mdahalo dhidi ya Donald Trump wiki 3 zilizopita, ambapo alionekana kuwa dhaifu akipambana kueleweka. Kabla ya taarifa hiyo, hata hivyo, Biden alijaribu kuonyesha ukaidi na kutupilia mbali miito hiyo. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 3 zimetoweka baada ya saa 4. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 5 kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi. Assalam.